Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa leo ni tarehe 3 katika mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika kitabu Al-Minzar fi bayani kathir min al-akhta'i shai'a cha Maali Sheikh Saleh bin Abdul Aziz bin Muhammad Ali Sheikh hafidhahullah ta'ala, tutazungumzia katika ukurasa wa 50 Sheikh rahimahullah ta'ala alipoweka mlango au unwan akhta'un fi siyam, makosa katika kufunga. Sheikh akataja makosa 7. Awalan, kosa la kwanza, at-talaffudhu bi niyyati siyam, ni kutamka kwa nia ya kufunga, kutamka kwa nia ya saum. Waqad taqaddama anna at-talaffudha bin-niyya lam yakun yaf'aluhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Asema Shekhe, waqad taqaddama, na imekwisha tangulia, anna at-talaffudha bin-niyya, kutamka kwa nia, lam yakun yaf'aluhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, hakuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala sahabatuhu, wala masahaba zake, wala tabi'un, wala wanafunzi wa masahaba, wala ahadul a'immat al-arba, wala yoyote katika maimamu wanne, wala salaf wala salaf. Fa huwa muhdathun wa bid'a, ni jambo liliozushwa, ni jambo la uzushi. Wa niyatu mahalluha alqalbu, nia sehemu yake ni moyoni. Wa hiya qasdul ibada, ni mtu kukusudia ibada. Saa hivi wanaofanya baadhi ya watu wanafanya makosa, na waitu an asuma kadha au nawaitu an asuma ghada, na kunuia kufunga kesho, ni katika makosa ambayo Waislamu wengi wanaingia katika makosa haya, hasasa katika huu mwezi wa Ramadhani. Baada salatu al-isha utawasikia katika baadhi ya misikiti na waitu saumi ghada an adai lillahi ta'ala. Haya ni katika makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuitamka nia, wala masahaba zake, wala tabi'un, wala maimamu wanne, wala salaf. Sasa hili ni jambo la uzushi, na katika ibada nia ipo, lakini haijakuja kutamka nia. Hata kusali iko nia inakuwa moyoni, kutoa zaka mtu haruhusi kuitamka nia. Sheikh akaitaja hapa at-talaffudhu bi niyati siyam, kutamka kwa nia ya kufunga. Endelea Sheikh asema hapa, wakathabata fil ahadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ishtarata ijma' wa tabyita siyam. Wakathabata fil ahadith, imethibiti katika hadithi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ishtarata ijma', Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sharti kujumuisha, wa tabyita siyam, na vile vile kuilaza funga kabla alfajri fil faridha, kabla alfajiri katika funga ya faradhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sharti ya kujumuisha kuilaza nia ya mtu kabla ya alfajiri katika saumu ya faradhi. Wa maana dhalika, makusudio yake, qasdu siyam ni kukusudia kufunga, wa niyatuhu biqalbihi, na kunuia kwa moyo wake, annahu yasumu ghada, kuwa kesho atafunga, lakini inakuwa ndani ya moyo. Kama saha an ummi almu'minin Hafsa radhiyallahu anha, kama ilivyosihi kutoka kwa mama wa waumini Hafsa radhiyallahu anha, annaha qalat, kuwa amesema, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema, Man lam yubayit siyam qabla al-fajr fala siyama la, yule ambaye asiilaza funga yake kabla alfajiri huyu hana funga. Dalimeleka hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote ambaye asiilaza funga yake kabla alfajiri huyu hana funga. Bimaana katika saumu ya faradhi ni lazima nia uilaze usiku kabla alfajiri. Eleka. Nikitoa mfano, kwa mfano mtu alikuwa anaangalia mwezi, hakuona mwezi, akajua wazi kwa Ramadhani haijaingia. Ilipofika asubuhi saa 2 aambiwa bana mwezi ulionekaniwa leo Ramadhani. Huyu ile siku atajizuilia, alafu atakuja ilipa. Tumeelewana msio? Ataizuilia, atakuja lipa. Abu Salim washangaa, saumu ya nini? Ya faradhi, hata kama hajakula kitu, kwa sababu yeye alilala kuwa kesho, alilala kuwa mwezi haujaonekaniwa, lakini alipofika asubuhi alfajiri shaingia pale, saa watu washamaliza salatul fajri, baada ya nusu saa aambiwa bana mwezi ulionekaniwa jana. Na huyu kumbuka hakuilaza nia yake kufunga. Tunaona sio? Sasa huyu maulama asema ile siku atajizuilia alafu atakuja ilipa. Kinyume na saumu ya sunna, kinyume na saumu ya sunna, saumu ya sunna si lazima kulazania usiku kabla alfajiri. Inawezekana wewe una shughuli zako, unatoka, unatembea huku na huku. Kawaida asubuhi baada ya salatul fajri unarudi, unapiga chai yako alafu unatoka. Sio katika siku ulipotoka nyumbani ukarudi kitu kama saa 4 ama saa 3. Unaona sio? Ulipofika pale ukauliza vipi? Mambo yako sawa sawa? Bado ndio tuanza sasa. Pale waweza kusema mimi nafunga katika saumu ya sunna. Tumeelewana tu. Lakini usitumie ujanja ikawa labda dai wa Ramadhani ukasema ile deni langu Ramadhani siku 2 basi ndio siku ya kwanza naifungia nayo. Tumeelewana hapa ndio hapo. Sasa lazima kuilaza nia usiku kabla alfajiri. Aliposema hapa man lam yubayith siyam qabla alfajr fala siyama lah, yule ambaye asiilaza funga yake kabla alfajiri huyu hana funga. Alhadith rawahu Ahmad wa ashabu sunan. Asema fa fil hadith, katika hadithi hii tabiitu siyam ni kuilaza yani funga, wa maanahu, na nini maana yake? Qasdul qalbi ni kusudia kwa moyo, kama huwa dhahirun, kama ilivyokuwa wazi maana tabyit, wallahu a'lam. Sasa Sheikh hapa nilitaja kuwa katika kosa la baadhi yenye kufunga ni atalaffudhu bi niyati siyam, ni kutamka kwa nia ya kufunga. Tunaona hili ni kosa, sania inakuwa ni moyoni. Thaniyan, kosa la pili Sheikh alitaja at-tasahulu biwaqti al-imsak, ni mtu kuzembea na kudharau kwa wakati wa kujizuilia, wakati wa kuanza kufunga pale mtu akawa anakuwa na tasahul, yani mtu anakula sahihi wakati wa kujizuilia ni saa 11:30. Yani kuna ile mudhiri Yahya ile tuifuate ile na 35, hapo ni wakati wa kujizuilia na nusu. Sasa mtu mpaka hapo yeye yuala tu, hili ni kosa. Asema kama yafaluhu ba'dhu nnasi, kama wanafanya baadhi ya watu, minal akli washurbi, katika kula na kunywa, hata yantahi almuadhinu min adhanihi, mpaka muadhini anamaliza adhana yake yeye anakula. Ona, hili ni kosa. Sisemi yule ambaye ana kikombe kiko hapa mkononi, sizungumzi yule. Ile kwa mfano kikombe kiko hapa mkononi hapa, amekishikilia hapa, huyu sheria imemwambia aendelee, hichi kiliko juu, si kilicho chini. Kwa Kwa mfano anakula mara akasikia adhana, katika mkono wake kuna kitu. Licha kuwa hili wanachuoni wametofautiana, wengine wasema kuwa ni maji si chakula. Kuna fatwa juzi nilitumiwa ya imamu wa Masjid Quba, Sheikh Suleiman Ruhaili hafidhahullah taala, ni imamu wa Masjid Quba. Kuna fatwa juzi nilitumia na rafiki yangu ni Mfaransa, alinitumia hii. Yeye katika masala haya ameyazungumza kuwa ni kinywaji kiko hapa, lakini baadhi ya maulama wengine tukujaona hapa mbeleni shekhe asema paka chakula pia. Sasa ikiwa mtu anakula kiko hapa mkononi, kiko juu, hichi ameambiwa kimalize, kiko hapa. Tumeona sio? Sisi kawaida yetu kuna chai sisi tuanywa hivyo tuweka chini. Sasa sisi ndio tuanguka sasa. Lakini wale ambao wanakunywa kiko hapa juu juu wale sasa. Sio ujanja wala. Kilicho kiko hapa. Nitatumia ile fatwa. Kiko hapa kile unamaliza nacho. Ukiweka chini kwisha. Vilivyo chini pale unaviacha. Asema warubama tasahalu, na huenda wakati mwingine watu waweza kadharau na kuzembea. Fastamaru fil akli washurbi, akawa anaendelea katika kula na kunywa, hata yafragha almuadhinun, mpaka wale wanamaliza waadhini fi masajid, katika misikiti yao, waadhini wote. Yani sekele mtu yuadhini labda msikiti wa hapa waadhini labda wa Abdulaziz, mara ule wa Nur waadhini, sijui ule Fatma waadhini, jama tu endelea kula tu, Barawa sio kuadhiniwa kule, Yakubu sio kuadhiniwa kule. Ona asema mpaka waadhini wanamaliza, allati yasma'unaha, ambao anasikia adhana zao. Wa hadha kulluhu ghalatun dhahir, asema hili ni kosa lilikuwa wazi. Wa rubama abtala siyam, na huenda akaiharibu funga yake huyu. Sasa kutojiweka katika usalama, kujiweka katika usalama ni mtu kula mapema, daku ale saa 10, kila vitu vingi anze saa 10, saa 10 mpaka 11, jisaji moja ni dakika nyingi hizo. Hata kama una chapati 10 utazimaliza. Alafu saa 10 alafu pige na robo, muda mwingi huo. Lakini sasa wewe umeghafilika, umeamka bado dakika 5 tu adhana iadhiniwe, tafuta vitu vile vyepesi kivipata, basi vingine viache, vitene na friji, ama wape wale watoto ambao hawafai kufunga, wape daimeleka sio. Sasa kuna watu wanakusudia, anakusudia, anajua imebaki dakika 5 dakika 10, mtu anaamka anaanza kula, alafu adhana za adhiniwa atakana sasa atulie, sasa yeye anaendelea kula, huyu anaendelea kula. Hii ni kosa ambalo wanalifanya. Yaqulu Allahu Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema wakulu washrabu, kuleni na munywe, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, mpaka iwabainikiwe nyinyi ule uzi mweupe kutokamana uzi mweusi kutokamana alfajiri. Hapa inakusudiwa yani mpaka ibainike alfajiri ya kweli itakapoingia, kwa sababu alfajiri ziko aina ngapi? Mbili, kuna ya kweli na alfajiri ya urongo. Sasa ile alfajiri ya kweli itakapotokea, hapo sheria imekwambia usile tena. Kisha akasema waqtu tabyyin madhkur wa waqtu at-tabayyun madhkur, waqtu at-tabayyun madhkur, na wakati wenye kubainika uliotajwa huwa awwal waqtu al-fajr, ndio mwanzo wa kwanza wa alfajiri, ndio mwanzo wa kwanza wa alfajiri. Wa huwa waqtu al-adhan lil-fajr, na ndio wakati wa adhana ya alfajiri, ile adhana ya pili ndio tabayun hiyo. Wa hatta tadulu ala al-ghaya, hatta hapa inafahamisha juu ya mwisho. Fa idha shara'a al-muadhdhinu fi al-adhan ath-thani, atakapoanza muadhini katika adhana ya pili, alladhi ba'da tulu'i al-fajri, ambayo inakuwa baada ya kuingia kwa alfajiri, wajaba al-imsaku was-sawmu, itakuwa ni wajibu ajizuilie na afunge. Wa hadha al-ma'na, na hii ndiyo maana. Tumeelewana? Pale atakapoisikia tu ile adhana pale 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 anakomeka.
Jaa fi hadithi Aisha wa Ibn Umar radiyallahu anhum anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asema imekuja katika hadithi ya Aisha na Ibn Umar kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Bilalan yuadhinu bilayl, hakika Bilal anaadhini usiku, fakulu washrabu, kuleni na munywe, hatta yuadhina Ibn Umm al-Maktum, mpaka atakapoadhini huyu Ibn Umm al-Maktum. Huyu akiadhini hapo ndio mwafanya nini? Mwatulia. Sasa Bilal ilikuwa akiadhini adhana ya kwanza, na huku kwetu sana sana adhana ya kwanza watu wanaadhini saa 10 kamili, unaona. Sasa ile adhana ya kwanza kula vizuri, ile adhana ya pili yatakaniwa iadhiniwe katika wakati. Kuna misikiti mingine waadhini katika wakati, unaona. Kuna baadhi ya misikiti mingine waadhini saa 11 kamili adhana ya pili, si vituko hivyo, bado muda hujaingia. Sasa hapo wewe waweze ukala, lakini mpaka uwe na ilmu nayo, ujue wazi kwa huyu ameadhini adhana ya pili, lakini muda hujaingia. Ndani imefahamika sio? Sasa lazima awaadhini wawe makini sana. Sasa ilikuwa Bilal akiadhini usiku, Mtume sala salam anambia kuleni na munywe mpaka atakapoadhini Ibn Umm Maktum. Muttafaqun alayhi. Wa al-Bukhari fa innahu la yuadhinu hatta yatlu al-fajr, kwa sababu Ibn Umm Maktum ilikuwa haadhini mpaka alfajiri itakapoingia. Fa qawli rasuli sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulu washrabu hatta yuadhina, kuleni na munywe mpaka atakapoadhini. Dalilun ala ujubi al-imsak, asema hii ni dalili juu ya ulazima wa mtu kujizuilia, wa baada siyami, na mtu kuanza kufunga, ma sama'il adhani thani, pamoja na kusikia adhana ya pili, baada tului alfajri, baada ya alfajiri kuingia. Hapa amtaja vitu viwili, kusikia adhana ya pili alafu alfajiri kuingia. Huku kwetu sehemu nyingi adhana ya pili yaadhiniwa, lakini alfajiri haijaingia. Ona hapo. Kuna wengine wanaadhini na robo, kuna wengine wanaadhini dakika 20, wengine 25, yani adhana hapa. Yani kwa ufupi mtu kwa sasa, yani kwa usalama kama na robo ashamaliza hapo, kama ana dakika 20 tu hapo. Lakini sasa mtu atuadhinie saa 11 dakika 5, ala, unao muda. Sasa hapa Sheikh ameweka mambo mawili, kuwa utakaposikia adhana ya pili alafu nao wakati ushaingia, alfajiri ishaingia, basi hapo ni wajibu kujizuilia. Kisha akataja yale masala tuliyotaja hapa, sema walakin jaat sunna bitarkhis, lakini imekuja sunna kwa kuruhusu liman samia al-adhan, kwa yule mwenye kusikia adhan, wa fi yadihi aklatun au sharba. Ona, lakini sheria ikatoa ruhusa kwa yule ambaye atakisikia adhana katika mkono wake kuna chakula au kuna kinywaji, an yaqdiya hajatahu minha, atekeleze haja yake katika hilo. Wallahu almuwaffiq. Kiliko mkononi, unazo kilicho mkononi ndio utekeleze, kilicho chini kiache. Kwa mfano shika juisi, kabla hujashika shika juisi yako ile, pale mbakia pale ya avocado, usali hapo tunaona sokoni mimi avocado iko nusu hapa. Akili moja ikakwambia wacha nimimine nijaze kamili. Tumeona sio? Akili nyingine ikasema mwanzo wacha ninywe alafu baadaye nitajaza. Sasa ukainua hivi ukawanywa ile adhana ukaisikia na alfajiri ishaingia. Hii ndio umeruhusiwa unywe, ile ulioiacha iache vile vile, tie frijini. So sema maadamu iko nusu wacha nijalize. Uliambiwa kilicho juu. Ndio angalia tutaja hapa sasa. Hapa ndo katika kauli ya baadhi ya maulama kama wengine wakasema kuwa ni kinywaji. Chakula kinaingia vipi? Kwa mfano labda umeshika kiko hapa mkononi, yani kina mkono, kiko hapa mkononi. Sengine ushachukua kiko hapa. Sengine unaweza ukachukua chakula hivi, hujakula tuseme, ushakishika wewe juu hivi na ile adhana, hichi kilicho hapa. Sawa ni sima nini kiko hapa. Hichi ndio malizana nacho. Kile cha chini ukiacha, unaambia usirudishe chini. Ndani imeeleka sio? Thalithan, la tatu, at-tasahulu Bisalati aljamaa wan-nawmi anha wa jam'u salawat, mtu kuzembea na kudharau swala za jamaa, yani kawa mtu haswali kwa wakati, yeye walala, watu kuswali yeye walala tu, alafu anazikusanya swala zote. Na baadhi ya watu wako hivyo, yani mtu kazini kwake kule anafarisha kazi, akitoka labda kazini yatoka kama saa 11, akifika nyumbani sasa ndio sasa aanze kuswali ya dhuhuri alafu alasiri. Wako watu fanya hivyo. Sheikh asema wa hadha min almunkarat alazima, asema hii ni katika maovu makubwa, fi shahri siyami, katika mwezi wa kufunga. Idhi salatu ruknu, idhi salatu ruknu ad-din, idhi salatu ruknu ad-din al-a'zam, kwa sababu sala ndiyo nguzo kubwa, ilikuwa nguzo kubwa sana, baada shahadataini, baada shahada mbili, baada kushuhudia kuwa la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, inafuatia sala. Watasahulu fiha la yahillu abada, na kuzembea katika ndani yake hii si halali kabisa. Waqad taqaddama fi sala, na imekwisha kutangulia katika sala, adillatu ujubi salati aljamaa fi almasajid, ulazima, dalili ya ulazima wa sala ya jamaa katika misikiti. Na hii ni kwa wanaume, kwa wanaume lazima waje misikitini, Allahumma labda kuwe na dharura. Wa hurmatu tasahul fi sala bitarkiha mal jamaat tafdhila linnaum, na ikawa mtu anazembea katika kusali akaiacha sala za jamaa kufadhilisha kulala, wa nahwihi, na mfano wake kama kazi. Kazi si udhuru, yani mimi nafanya kazi waje ni bosi, ala, hapo swala ni lazima uiswali. Wa amma jam'u ba'd as-salawat duna udhrin shar'i, asema ama mtu kukusanya baadhi ya sala pasi na udhuru wa kisheria, yubihu aljam' fa munkarun akhar, huu ni kosa lingine na ni maovu mengine. Kuna watu wengine wanakusanya sala pasi na udhuru wa kisheria, hili ni kosa. Lakini wakati mwingine waweza mtu akakusanya sala kwa udhuru, kama mvua imenyesha, kama kuna baridi, kama kuna hali ya hatari, kama mtu ni msafiri, au labda ni atiba, madaktari wataka kuingia kumfanyia mtu sajari pale, wakajua wazi tukiingia hapa hata pia tutakosa wakati wa alasiri. Umeelewana sio? Yani itaanza dhuhuri, lakini wakipiga mahesabu wao itatupeleka mpaka magharibi hapo. Sasa hapa sheria imewaruhusu kwa wao wakimaliza dhuhuri wanapiga na alasiri, kisha wanaingia kwa ile kazi, ni dharura ile. Ndani imeeleka. Au labda mtu ataka kumwokoa mtu, labda wale ni madaiva wale wakawa na shughuli wamepelekwa pale ni adhuhuri, wakipiga mahesabu mpaka kuingia huko, waweza kufika mpaka magharibi isha ama ishai. Hapo wanaruhusiwa kukusanya adhuhuri na alasiri peke yake, si magharibi, ni adhuhuri na alasiri tukusanya, kisha watafanya zile shughuli zao. Au mtu amepewa kazi na bosi yake tu kupanga panga hivi, akusanya swala, haya mambo sasa si sawa sawa, Si sawa sawa, hiyo si udhuru hiyo. Labda umeambiwa upange makreti yale ya soda sijui nini mapepsi yale, sasa acha nipige, hiyo sio udhuru. Waweza ukatulia ukaenda ukaswali ukarudi. Sasa hapa kuna makosa mawili. Kosa la kwanza amelitaja mtu kuwa na tasahul na sala, yani akazembea, alafu mtu akafanya pasi na udhuru wa kisheria akakusanya sala. Hili ni kosa lingine. Wala yahillu, si halali. Walmuslimu, na muislamu, ma'murun, ameamrishwa, bi an yurattiba awqatahu, au pangilie wakati wake, ala asasin, juu ya msingi, taqdimu salawat ala ayin amrin akhar, kutanguliza sala kuliko jambo lingine lolote. Wa ala almuslimin, na juu ya waislamu, at-taawun fima bainahum, ni kupeana nasaha au ni kusaidiana baina yao, watanasuhu, na kupeana nasaha, fi hadha al-amri, katika jambo hili, alladhi yadhharu fi shahr siyam, ambao linadhihirika katika wakati wa kufunga.
Sasa hapa Sheikh anatoa faida kuwa watu wapeane nasaha. Ukimwona ndugu yako unampa nasaha, unamsaidia katika jambo hili. Mbona wewe huji kusali bana wewe? Huu si udhuru. Kwa sababu sisi kwa masikitiko makubwa, kama anavyosema Sheikh wetu Sheikh Abu Hashim, tunaswali tunavyopenda sisi, tunavyotaka sisi, tunavyojua sisi. Haya ndio matatizo. Kuna watu mtu anasikia adhana ya alasiri imeadhiniwa na anao muda antulia tu, akija hapa yuaja saa 12 ndio yaswali. Ona sasa, yani anaswali kwa raha zake, alafu hiyo swala anayoiswali mbio mbio, huyo anaenda zake. Akielezewa hivi unavyoswali akwambia kwani swala yangu ni batil? Ona sasa, yani ashajifanya kwa Sheikhul Islam, yani anafutu, kwani swala yangu ni batil? Nyinyi mna taabu nyinyi bana, nyinyi mna taabu, nyinyi mna taabu nyinyi. Taabu ziko wapi? Angalia sasa, mwaniingilia paka swala yangu bana, hebu niacheni bana. Wewe si Allah, mtu akwambia wewe huwezi kunihukumu swala yangu, niache bana. Huyu ni Muislamu. Lakini huyu huyu haezi akienda hospitali, daktari labda alikuwa na appointment yake akamwambia baada ya miezi miwili njoo, akapitisha miezi mitatu, daktari akamtukana na akamsomea, atanyamaza. Si ndio hivyo? Tatukana kabisa, wewe utakufa wewe, unaona mambo gani? Si ungekuwa mkuja hapa, angalia sasa temperature yako imepanda hapa. Sasa daktari wanipatia advice gani bana? Waje ndio naweza nikafa bwana. Anatukanwa na atarudi chini. Njoo mambo ya dini. Kila mtu ni shekhe. Si ndio hivyo? Tukizungumza mambo ama tusengenya tu. Hapa hapa katika madarasa yetu hii hapa. Kuna mtoto hapa hapa, sitaki kumtaja. Alikuja amenyoa chinja hapa hapa. Mimi nikamfukuza. Fine, nikamfukuza nikamwambia nenda kanyoe vizuri. Mamake akampigia ustadhi simu. Mbona bana mtoto wangu amfukuzwa? Nikamwambia aliyoyafanya kitu gani? Sasa amenyoa vibaya hapo. Amenyoa wajua kwa sababu tuna harusi. Sasa nikamwambia mama, nani alikwambia kukiwa na harusi ndio atakana tonyoe hivi? Ah, nyinyi mna taabu. Ambia hatuna taabu. Nani alikwambia hivyo? Sasa si anyoe, huyu harudi paka anyoe. Ah, babake yuko mbali, yuko Lamu. Ah, ati paka babake aje. Kuna matatizo hiyo. Sasa hili ni tatizo liko kwetu sisi. Waqad qala ta'ala, na hakika msema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, saidianeni katika mambo ya wema na mambo ya uchamungu, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Sasa Waislamu wanasaidiana katika mambo mema. Kusema la kweli, hii aya tuisoma sisi, lakini watu wengi hawaifanyii kazi. Hii aya hii watu wengi hawaifanyii kazi. Hii ni msiba sana, hasa hasa kwa walinganizi, na hasa hasa kwa matajiri. Kuna baadhi ya matajiri wanajua hali za maduati, wanajua labda watu fulani labda wanapenda sunna, lakini hali yao iko chini sana. Mtu anao uwezo kusaidia lakini anajifanya kipofu, lakini atoa msaada kwa makhurafi. Sitaji watu mimi. Wako watu hao. Aweza kapita sehemu akamuona ustadhi hali yake na shamuelezea, yeye hatakusaidia yeye, lakini yeye atakutana na watu wa bid'a atatoa mchango. Sasa ni mtu aina gani huyu? Hata kama umeshindwa, toa fikra pia, fanya connection kwa watu. Ah, mimi napita mahali fulani, unaweza kusaidia. Oh, labda uko katika baadhi ya misikiti, labda kuna watu alhamdulillah, labda msikiti kama huo mashallah, kuna mamaiki mengi ziko hapo ndani, lakini unajua kuna baadhi ya misikiti fulani pale, maiki zake ni mbovu na zipo nyingi, na wao wana uwezo, chukua moja wapelekee wale, mtu apeleke. Tuelewana? Sasa watu wanasaidiana katika mambo mazuri, na hivi ndivyo Waislamu tunavyokwenda juu sisi. Wana wale wenzetu, kwa nini ile nchi za West Africa wameendelea zaidi kuliko huko kwetu sisi? Licha kuwa tu wao tu tatizo lao tu usufi ndio mwingi Kwao yuko huko. Ukiangalia kule Jamia Islamia utawapata wengi ni wao, na yeyote anaitoka West Africa akiingia kule Saudia kwenda kusoma, wengi ni akuya katika lugha ya Kiarabu, si mchezo. Zungumza lugha ya Kiarabu si mchezo, kwa sababu kabla hawajapitia kule mwanzo wamepita Azhar, Misri huko, alafu ndio wanakuja kule. Wakija kule wanakuja kuchukua mashahada tu jamaa, mtu anakuja mpaka PhD, wanasaidiana kule. Sisi huku kwetu tukanyagiana mpaka kazi za kidunia hizi pia. Mtu amekwenda Qatar, amepewa nafasi, yuko pale ana cheo, anajua mtaani kuna watu wana kazi na huo mshahara ni mzuri, mtu anamkanyagia, do akija yule atakuja nishinda yule. Ndio hatuendelei. Sisemi nyie mko hivyo bana. Sio kanaangalia sana na usali. Ile bana mbona yotuambia hivi? Ndio tusaidianeni. Watu mambo yanaenda hivyo, watu ni kusaidiana. Bila kusaidiana mambo yanaanguka. Hata kama leo huyu atatoa shilingi 2, shilingi 3, 4 nini, watu wanasaidiana wanakwenda juu. Alhamdulillah mambo yanakwenda sawa. Rabian, kosa la nne, qawlu zur wala amalu bihi wal jahlu fi siyami wa ghairi, ni kusema maneno ya urongo na kufanyia kazi maneno ya urongo na kufanya mambo ya kijinga wakati wa kufunga na isiyo kuwafunga. Muislamu anatakikaniwa kila wakati azungumze maneno ya ukweli. Kila wakati. Mtu wa kawaida, mlinganizi awe mkweli kila wakati. Ule ukweli ule utakuja msaidia siku katika siku. Zungumza ukweli hata kama wewe ya kuuma, zungumza ukweli. Lakini ukizungumza urongo, siku katika siku utakuja fedheheka na utakuja aibika. Sisi walinganizi tunatakana tuwe wa kweli sana kuliko watu wengine. Nadhani imeeleka. Naweza nikazungumza masala mwanadamu nimeteleza, unatoka mbele za watu, mabwana, juzi nilizungumza kadha wa kadha, ni makosa na fulani amenikosoa, sawa, yule amepatia licha kuwa ni kadha kadha, lakini nimekosea. Unafanya taraju mbele za watu, watu wanakujua wewe ni mkweli. Lakini ikiwa unajificha ficha ufanye taraju wewe, utakuja fedheheka, utakuja aibika. Usione haya, maimamu wakubwa walitaraja. Unajua sisi tunazungumza kila siku hapa taraja taraja, lakini si mchezo. Kuna maneno yasemwa ni ya kweli. Sheikh Abdullah al-Bukhari, Abu Usama kunia yake, alifundisha kiasi cha mwaka, asema at-taraju indana kashurbi bima, yani kwetu sisi kufanya taraju ni kama kunywa maji. Unaona? Sio kutapata watu wazungumza haya maneno, mtu atazunguka kunywa kutaraja, kurudi kwangu mimi katika masala haya labda nimekosea, ni kama kunywa maji. Lakini watu wengi si wa kweli kwa haya maneno. Taimeleka. Angalia Sheikh Albani ndio utafahamu, na maulama. Utaona Sheikh Albani ukisikia hadithi hii ameisahihisha, mara akaja kaiangalia kaona ni dhaifu. Ile ni taraju, si mchezo. Na ameisahihisha, ulimwengu mzima ameona ni sahihi. Baadaye akaja kaiangalia, hii imeisahihisha kwa ni dhaifu. Na hii nayo kaiangalia ni dhaifu kwa ni sahihi. Akawaambia watu kadha wa kadha wa kadha bila kujali, lakini si umesahihisha, ni ile Allah amemdhihirikia wazi kwa ile hadithi ni dhaifu. Sasa kuna kisa cha Ka'b bin Malik radhiallahu anhu, kile kisa cha Tabuk. Hawakwenda katika vita vya Tabuk. Yule sahaba hakwenda na wenzake, lakini alikuwa ni mkweli. Alipoitwa kwa mtume mvipi, akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa sina udhuru wote. Kwa sina udhuru. Kwa sina udhuru wote ambao nilikuwa sina udhuru. Ilitokea mimi sikwenda, lakini sina udhuru wote. Na wakazungumza ukweli, Allah azza wa jalla akawapatia adhabu siku 50 watu wa kuzungumza na wao. Kisha Allah dakika za mwisho katika ile ya mwisho aya kule sura Tauba ikaja pale, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Ona, enyi mlio Muamini Allah, mcheni Allah, kuweni pamoja na wasema kweli. Sasa kuna baadhi ya watu hawazungumzi ukweli kwa maslahi fulani. Hili ni kosa hili. Kwa hiyo sisi tuna matatizo sisi. Mtu anashindwa kuzungumza ukweli kwa sababu atamuudhi fulani. Kama huyo fulani ni nani huyo? Si mtume wala si sahaba. Sasa hili ni tatizo hili. Mtu atakana abakie katika ukweli, hata kama watu watakuchukia, watakupiga vita, simama katika ukweli, itabainika. Wala usibabaike, maadamu ni ukweli, simama hapo hapo. Kuna maneno alipokuja ndugu yetu yule Abul Abbas Hassan Waziri, as-sidqu ma'a Allah, alitole muhadhara. Yani mtu ausikize kwa makini, una faida nyingi sana. Hii kuwa mkweli hii, subhanallah. Kwetu sisi walinganizi tutakana tujiangalie sana. Sana, tujiangalie sana sisi. Achilia mbali hawa mahizi masheikh wa kisalafi. Watakana wajiangalie sana hili jambo. Kwa sababu watu wengi hawana ukweli. Huu ndio ukweli. Ndio kaona Sheikh Rabi hafidhahu taala, Allah mpatie afya na nasiha na mkhitimishe kwa khairi. Hili jambo lilizungumza sana hili jambo. Na ukiangalia kuna watu wengi wamebainika si masalafi kwa muda mchache. Sasa lazima mtu asimame katika ukweli na muombe Allah kila wakati amjalie katika wakweli na alifanyie kazi jambo hili. Alhamdulillah, mambo yatakuwa sahali. Licha kuwa kuna shida, lakini baadaye njia itakuwa wazi. Lakini urongo ni kitu kibaya sana. Si ndio hivyo? Tusiwe kama cocktail wale. Yani anakuwa kama lumbwi, akioga anajuka rangi, kule rangi. Hamtoi hivyo. Na wajua sasa hivi utakuja shikwa. Maisha tunaishi sasa ni maisha ambayo ya mitandao, hii ndio ya hatari sasa. Labda utazungumza na huyu huyu mitaani mitaani huko, uweze ukazungumza urongo wewe. Mimi sijazungumza, ushaona? Lakini kitu kitakapoingia katika mitandao, huwezi kukimbia hapo. Utakimbia wapi? Kimbia. Umezungumza hapa bana, wewe umezungumza. Wewe umezungumza jambo fulani fulani hili hapa. Si hili. Wajua kuna maneno mengine ambao wanachuoni wanasingiziwa, yapo. Yapo. Sana sana utayapata kama wale kuna Sheikh Saleh Fauzani, utaona mambo mengine wasingiziwa. Wale jamaa wanakatakata vipande huku na huku, utajua wazi hiki. Yaani ukiangalia kufuatilizia utajua wazi kuna urongo. Lakini kuna mambo mengine yako wazi. Kama nikitaja mfano yule Daktari Yusuf Qaradawi ana maneno yake mabaya sana kumkashifu Allah. Sitaki kuyazungumza yale maneno maarufu yale. Sasa wale watetezi wake wale wasema mmemsingizia. Tumemsingizia wapi? Na ilikuwa yatoa khutba ya Ijumaa wazi. Toa khutba ya Ijumaa, akaingia ndani zaidi mpaka akaanza kuzungumza mambo ya intikhabat, mambo ya kura, ikienda ikienda mpaka akazungumza kuwa Allah, lao Allah angekuwa na chama chake pia asingepata asilimia hii. Amwambia ati Allah. Haya maneno ayazungumza Sheikh Muqbil Kolyamal akatoa kitabu Iskatul Kalbi Al-Awi, kumnyamazisha mbwa abwekae. Akamuita Qaradawi ni mbwa. Mahizbi akapiga kelele, kwa nini ameitwa mbwa? Hayo aliyazungumza. Mbona Rashid acheka? Haya mambo mazito. Tumalizie na hii nukta. Asema hapa faqaulu zur, mtu kusema maneno ya urongo, wal amalu bihi, na kuyafanyia kazi mambo hayo, munkarun, hili ni kosa na ni ovu, la yahilu, si halali, hata kwa mtu ambaye ni mtu wa bid'a. Tuweni makini, hata kwa mtu wa bid'a usimsingizie jambo la urongo, kwa sababu siku ya kiyama utakwenda simamishwa na jambo hilo. Angalia Sheikh Rabi hafidhahullah taala, huyu yafahamika mahizbi, ukisikia jina lake unakasirika. Sheikh Rabi amemzungumza Yaani sijui niseme nini. Kuna siku moja Sheikh Rabi aliulizwa swali na limeandikwa hilo. Akaulizwa, Shekhe, wasemaje kuhusu Hasan al-Banna? Angalia ile insafu ya Shekhe. Sheikh Rabi akaulizwa, wasemaje kuhusu Hasan al-Banna kadha kadha? Akasema huyu bwana amepinda, huyu amepinda, si salafi, ana makosa. Kisha akaashiria akasema kuna ndugu yangu fulani amemuelezea kwa urefu, ukitaka ziada nini soma maelezo vitabu kadha, kamtajia. Lakini akaniambia niulize kuhusu Sayyid Qutb. Wala hapo Sayyid Qutb niulize, nitakufahamisha. Na ndugu yake Muhammad Qutb. Ndio kaona Sheikh Rabi hafidhahu taala alipokuwa akiwakosoa hawa mahizbi, anakwenda nukta baada nukta, analeta maneno yake. Wewe umesema kadha kadha, kitabu kadha kadha, safha kadha kadha, ukurasa ukasema hivi, kisha anaanza kuyakosoa moja baada moja, hamsingizii hata maneno ya urongo. Ndio kaona katika moja katika vitabu vyake mwisho mwisho pale anaandika Sheikh Rabi asema, ikiwa kuna mtu yoyote ambaye anaona nimemsingizia urongo, basi anitanabahishi, aniambie ni hapa na hapa na hapa, na mimi niko tayari kutaraja. Na ikiwa haya ninayozungumza ni ya kweli, yuko nayo, nishabainisha urongo wake na uovu wake, basi acheni. Nadhani kama kitabu chake Al-Awasim mimma fi kutubi Sayyid Qutb al-Qawasim, kama hivi kitabu hivi akaandika kule nyuma kuonyesha wazi kuwa hata yule mtu wa bid'a utakapokuwa unamkusudia kumbainisha kwa watu uovu wake, zungumza ya kweli aliyonayo, usimsingizie urongo kwa sababu ni mtu wa bid'a. Kwa sababu ukimsingizia urongo kwa sababu ni mtu wa bid'a na akawa yale mambo ni ya urongo, yule bwana akikuombea dua ya kupata, umemdhulumu. Tumeelewana sio? Utakuwa umefanya dhulma licha kuwa ni mtu mwovu. Tuelewana sio? Wa idha qultum fa'dilu, mtakapozungumza semeni uadilifu. Hata kama mtu si Muislamu, usimsingizie mambo ambayo hayuko nayo. Asema hapa lima thabata fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man lam yada qawla az-zur wal amala bi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye asiyeacha kuzungumza maneno ya urongo na kufanyia kazi mambo hayo maovu, basi Allah hahitaji kwake yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ona hiyo kazi. Na baadhi ya maulama wanasema hii haya kucheza makera mwaya yanaingia hapo ndani, mambo ya kijinga jinga haya, mambo makarata, madumna, haya mambo atakana mwezi wa Ramadhani mtu aachane nayo ya mambo haya. Sheikh asema hapa waljahlu biqauli alfuhsh, asema na kufanya mambo ya kijinga kwa kusema maneno mabaya, walmasaba, na kutukana, wa nahwi dhalika, na mfano wake, suu khuluq, hii ni tabia mbaya. Sa mtu atakayefunga hafai kuzungumza maneno machafu, hafai kutukana, na mfano wake, hii ni katika tabia mbaya. Wa munkarun khasatan lisaib, na ni kosa hasa hasa akiwa mtu amefunga. Mtu amefunga asifanye mambo haya, ni mambo ya hatari haya. Fakathabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala Allah ta'ala, Allah azza wa jalla sema, hii ni hadithi al-Qudsi, kullu amal ibn adam lahu illa siyam, matendo yote ni ya mwanadamu isipokuwa kufunga. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika funga ni yangu mimi na mimi namlipa yule aliyefunga. Wasiyamu junna, funga ni ngao, ni kinga ya mtu kupata madhambi. Fa idha kana yaumu sawmi ahadikum, itakapokuwa ni siku amefunga mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asiwe ni mwenye kuleta maneno na vitendo vibaya, Na kupiga makelele. Fa insabahu ahadun, akitukana na yoyote, au qatalahu, au mtu yoyote atakupigana na yeye, faliyakul inni saimun inni saim, aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga. Ona, hata kama umefunga, mtu amekutukana, labda amekudhulumu, usimturudishie matusi. Sio tunavyofanya sisi. Wacha wewe nijui mimi, utanijua mimi, ngoja nitafungwa na wewe. Wana matatizo hayo, nitafungwa na wewe. Na ni kweli adhara ikiadhiriwa kichwa teke. Na kuna baadhi ya watu wanashajiisha hivi vitu, wako washaona vile sawa jamaa na hivyo hivyo bana, watu waovu wewe, wanakwenda kama ni kishada bilima pale. Haya, hao watu simsema vita, washajisha hivi. Haya, Allahu Akbar, vita. Au nitakufungua na wewe bana. Haya mambo hafai mtu kuzungumza. Mtu aseme mimi nimefunga bana. Lakini hii hadithi nataka niweke wazi ili tufahamike. Dafu sail, kujitetea hapa yaruhusiwa kupigana hata kama umefunga. Tumeelewana sio? Kwa mfano umeingia nyumbani kwako, katika boma lako, kila siku amtafuta mwizi wa kuku wako, huja ukamwona ndio yule pale. Pige mtaimbo wa shingo, shauri zake. Tumeelewana sio? Mtu ameingia nyumbani kwako ataka kudhuru watu wako, hapo una haki kujitetea. Imekuja mtu bana, amewashikia watu wako mapanga bana, toeni pesa au toeni simu, na yeye waingia, mrushie mkoko. Sisi mimi ninafunga. Sio Waislamu sio walipigana jihadi wakati wa Ramadhani. Tumeelewana sio? Haya masala ni masala vipi? Ni masala ambao kama kawaida twaketi wanadamu saa nyingine wanakosana, wana tokea ile kutofautiana pale. Sasa mambo kama yale pale, vita kama vile pale, lakini vita ambao vya hatari, lazima ufanye nini? Kumalizia maneno Sheikh hapa asema wa hadithu Abi Huraira almutaqaddim awalan, hadithi ya Abu Huraira iliyotangulia, rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari fil adab min sahihi bilafdhin, katika tamko, man lam yada qawla az-zur wal amala bi wal jahla, yule ambaye asiyeacha kusema urongo na kufanyia kazi mambo haya maovu na kufanya mambo ya kijinga. Sa mambo ya kijinga maulama wanasema wayadkhulu fil jahli, naingia katika mambo ya kijinga, kullu ma kana fuhsha, kila ambalo ni uchafu, au sibaban, au ni kutukana, inaingia ndani yake, au ghibatan, au kusengenya, au nini kusengenya. Na hii kusengenya kwa watu wa bid'a hawasengenyi. Watu sisi tukiwazungumza watu wa bid'a hatuwasengenyi, ni katika kuwaonya na uovu wao ule, lakini kusengenyana katika mambo ya kawaida haya si sawa sawa. Na hili pia ni tatizo ambalo lipo katika safu ya walinganizi, kama alivyosema Sheikh Abdul Fadhl, Allah muhifadhi, kuwa watu wanasengenyana sana, na ni kweli. Tu labda anajua wazi mtu fulani na makosa, anashindwa kumwambia, anawaambia watu wengine wakando kule. Haya ndio nini hiyo? Si umfuatie mtu na uko naye. Na jambo hili linavunja safu, linavunja safu ya umoja. Ikiwa ushamuona mtu fulani anakosa, mfuatie, umwambie. Lakini sio ushamwambia wewe alafu baadaye ushawaambia watu wengine. Ama maana yake nini? Sio umemwadhirisha mtu. Yaani watu watakuwa washafahamu. Si naeleweka? Au nazungumza usali mketi kama uzuba zuba na wajua mambo yote yanavyoendelea. Kweli wajua mambo kama haya yanasababisha mpaka maawamu, watu wa kawaida wanaulizana, vipi? Mbona hatuwaelewi hawa watu? Kizungumzii mahizbi katika safu ya kisalafi, labda atamwona mtu fulani na makosa anayafanya, mfuatie, uzungumze naye. Ushamnasihi ndugu yako, alhamdulillah. Wewe uzungumzi naye, wenda ambia marafiki zake. Maana yake ni Au namimatan, au namima. Namima ndio mbaya zaidi, fitna. Sasa mtu anafitinisha, anachukua maneno kwa Daudi anapeleka kwa Hamza ili watu wanagombana. Na hili tatizo nalo pia lipo. Yani mtu akawa na sifa ya namima. Wewe umewekwa kiongozi, kwa mfano kiongozi wetu mathalan, tumekufuatia bana, tumekuja bana, sisi tuna matatizo na yeye ndio mkubwa wetu, tumetangulia kielimu kadha wa kadha wa kadha, tutatulie mambo yetu haya. Mimi naona mimi na fulani tuna ugomvi, mimi naona wewe uweze kutusuluhisha kadha kadha. Sasa sawa sawa watakana wewe sasa uje pale uwaite watu wawili, usikize huku na huku, usuluhishe. Wewe wayachukua wampatie yule fulani, fulani amekuja akaniambia kadha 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 kadha. Hawa wamefanya kitu gani hicho? Watu wanagombana, watu wazungumziani. Hili ni jambo ambalo si zuri. Au kadhiba, au kumsemea mwenzako mambo ya urongo, ukajua wazi ni urongo ukamsemea ndugu yako. Au zura wa nahwa dhalika, na mfano wake, min afati lisan wal jawarih, ni katika maafa na makosa ya ulimi na viungo. Fayajibu ala saimi, asema ni wajibu juu ya mwenye kufunga, ayunazziha nafsahu, aitakase nafsi yake, anil kadhibi, kutokamana kuzungumza urongo, walghiba, na kusengenya, waljahl, na kufanya mambo ya kijinga kama alivyozungumza maulama, sema mambo ya kijinga yanaingia ndani yake haya michezo michezo, kucheza mipira, keram, madumna, haya yote ni katika mambo ya kijinga jinga anayataja, wasibab, na kutukana. Wakadhalika vile vile yajibu ala ghairi saim, pia ni lazima kwa si kuwa mwenye kufunga, walakinahu fi haqqi saim ashaddu, lakini kwa katika haki ya mwenye kufunga ndiyo mbaya zaidi, lihurmati shahri wasiyam, katika kuheshimu ule mwezi na kufunga itakuwa ni jambo la hatari. Wallahu almuwaffiq litajannubiha, tunamwomba Allah atuwafikishe kujiweka mbali na mambo haya. Leo nimezungumza sana ingawa kulingana na hii mada, inshallah ni Alhamisi niko tutakuja malizia. Jana nimechoka, nimetoka huko asubuhi, nilikuwa niko kwa Jabir kule darasa kina mama, alafu mchana kwa Majaoni, natoka Majaoni na kuja hapa. Umeelewa sio? Sasa tumbakisha ya tano, tutakuja izungumza itlaqul basar wasam ala wajhi muharram. Tutakuja zungumza hii katika makosa yenye kufunga, mtu kuachilia macho yake na masikizi yake katika mambo ya haramu. Mtu amfunga angalia wanawake huku na huku, hili ni tatizo hili. Sasa hawa ambao wenye kusalisha tarawih, vijana wasiooa, tatizo. Soma baada ya toka kule nje, asikuuliza wanawake, vipi usikia kidaba changu do natoa sauti nzuri umesikia? Hii ni mtihani nao. Ikawa mtu angalia na subhanallah. Kama juzi nilikuwa na darasa kule sokoni Jumamosi hapa alasiri adhuhuri. Nilikuwa hapa, nadhani nilikuwa hapa, kapigiwa simu nikaenda kule sokoni Jumamosi adhuhuri. Sasa wajua ilikuwa Ramadhani ya kwanza, lakini kwa wengine ilikuwa si Ramadhani ya kwanza. Basi hapo sokoni hapo baada ya kutoa darasa hapa nikaingia kuchukua vitu vitu hivi. Wewe subhanallah, ni mtu afunge macho. Nazungumzia hawa mama zetu na dada zetu wa Kiislamu wako ovyo ovyo, watu wamevaa vituko, na kuna wengine ambao walikuwa kwa nadhani kwa kufunga, lakini watu wako ovyo ovyo mpaka subhanallah asema oh, wacha niondoke, hisa wangu iweze kuharibika hapa. Kila ninapopiga piga hivi kiangalia hivi, si kwa kutaka, bahati mbaya, kila unapokwenda wala matatizo haya. Na ni Uislamu. Haya, mpe nasaha alafu msikie, wanifundisha dini wewe. Wewe kwa nini uzaliwa dini wewe? Wallahu ta'ala alam. Tukomea hapo inshallah. Naam, kuna swali?